Katibu wa UVCCM Jimbo la Konde ndugu Abdurrahim Khalid Abdalla amefanya ziara ya kimkakati katika tawi la CCM Suka kwa ajili ya kuhamasisha vijana pamoja na wanachama wote kwa ujumla kuendelea kuunga mkono sera, siasa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, ametoa msisitizo kwa vijana kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika daftari la awamu ya pili la mpiga kura endapo muda utakapowadia. Sambamba na hayo, amesisitiza vijana kuwa mstari wa mbele kuyasemea mazuri ambayo yanatokana na marais wetu. Bali pia amesisitiza vijana kujiunga na UVCCM kupitia simu zao za mkononi ili kupata taarifa za nyingi za kimaendeleo na kiuchumi na siasa kupitia CCM app.
Viongozi wetu wakuu, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na viongozi wetu wa chama pamoja na serikali, wanafanya kazi kubwa katika nchi yetu. Wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi ananufaika katika maendeleo ya nchi hii. Hebu fikirieni jamani, tuangalieni katika maeneo yetu yote katika Zanzibar hii, katika maeneo yetu yote katika jimbo letu hili la Konde, wapi inakosa alama ya kimaendeleo ambayo yanatokana na viongozi wetu hawa wakuu? Kwa hiyo sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hususan vijana wa Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe mstari wa mbele, lazima tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha tunatetea sera, siasa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Kiu yetu wananchi wa nchi hii ni maendeleo, ni kuona kwamba kila sekta ya kimaendeleo inaimarika. Leo hii Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kajenga magorofa kwa muda mfupi tu katika maeneo yetu ya jimbo la Konde. Ni historia ambayo kuwa haijawahi kutokea tangia nchi hii inapata uhuru. Tupigeni makofi. Huko aliko ayasikie kwamba leo wanawasema wamekuja wanapokea. Watoto wetu leo, kipindi ambacho kwa wazazi wetu pamoja na sisi tulipokuwa tunasoma katika mazingira yale, ilikuwa tunakaa chini, tunakaa katika vumbi. Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi akishirikiana na viongozi wetu wa chama pamoja na serikali ambao wanatetea sera, siasa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Sera, siasa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi inahimiza maendeleo. Ni sawa? Akaona kwamba hawa viongozi ni viongozi bora na ni viongozi ambao kuwa wana uchungu katika nchi yetu hii. Tayari wacha niwasikilize. Kwa hiyo itakuwa sisi tuna shukrani gani? Tuna deni kubwa la kuhakikisha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tuna jukumu na tuna deni kubwa la kuhakikisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi anayefanyia kazi zake Zanzibar, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, tunashinda na tunawatilia kura za kishindo 2025. Na niwaambieni, tukipiga tathmini ya mkoa mzima wa Kaskazini Pemba, basi tutajiona kwamba viongozi wetu hawa wametupa kipaumbele tayari, wametupa kipaumbele kwamba maendeleo, asilimia nyingi ya maendeleo wameleta katika jimbo letu la Konde. Naombeni sana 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 tushirikiane, jumuiya ya umoja wa vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya kina mama, kuhakikisha tunaendelea kupiga kampeni. Muda tayari sasa, tayari muda tayari wa kufanya nini? Wa kupiga kampeni kwa viongozi wetu wakuu tu ambao kwa tayari chama tumeshafanya nini? Tumeshawapitisha. Ni Mama Samia Suluhu Hassan na rais ni Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nani atampa kura za Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan 2025? CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ukweli usiofichika,